Kwa nini nimeitisha kikao hiki? Nimeitisha kikao hiki kwa sababu tunamaliza miaka 5 ya awali ya awamu ya tano. Disemba hii tumeshamaliza kwenye Oktoba tulivyofanya uchaguzi, matokeo yakatoka ya rais mpya pale, tumemaliza. Lakini tunaingia kipindi cha pili cha awamu ya tano, na kama mlivyosikia jana, tunasema kipindi cha pili ni cha kwenda kwa kasi zaidi. Kipindi cha pili hakuna anayetakiwa akae ofisini. And it's a shame kwamba mimi sijawahi kutembea hapo kwenu mazingira, lakini nitakuja date na siku sitawaambia, nitakuja tu. Kwa hiyo leo nimeshangazwa kuona kumbe watu wote hawa ni wa mazingira, lakini nikiona kinachotokea kwa kwenye mazingira, tunaangalia tulioyafanya kipindi kilichopita, tumefikia wapi, na ndio maana nikasema hizi sasa ni working documents. Kutokana na hizi document mlizozitayarisha, sasa tunaendaje huko mbele, tunaendaje, nani anashika nini, pakiharibika tumshike nani, tujuane hivyo tu, ili mawaziri wangu hawa wapate kwenda vizuri, pamoja na makatibu wakuu na management kwa ujumla. Tujue exactly nani ni kwa nani, kukiharibika nani akamatwe, tunakwenda vipi kutoka hapa. Ndio hicho nikasema tufunge awamu ya kwanza, tuingie awamu ya pili tukiwa clear tunakwendaje huko kwenye awamu ya pili.